So kitu yenye ikanipea more morale ni kuna time nilimeetigi na mute dem fulani hivyo time one time akaniambia, "Mazee, zile Friday night mlikuwa mnadu, kuna moja nilikuwa naenda kucommit suicide, but ikabidi nikakaa huko hivo, life yangu ika transition."
Hey.
Wow.
Wow.
So vitu kaa hizo ndizo zilianza nifanye kitu kaa hiyo.
Life changer you.
Big up, man.
You won one soul.
Yeah.
Big up, man.
Yeah, mi nimegrowia church. Mi ni msee wa church.
Oh.
Nimegrowia church, nimelelewa church. Wazazi wangu ni mapasi. So hakuna kitu ingine najua.
Oh.
Kipasi anakuambia ati you sow a seed of $100.
Yeah.
Ebu jiulize, at the end of the day, nani ameenda na do home?
Ni pasi,
Exactly.
We umeenda na faith, hope,
eh.
Exactly.
ye ameenda na do. Na hiyo ndio kitu inatukill hadi Africa.
Lakini si Biblia inatuambia tutoe. Biblia inatuambia tutoe.
But to me hiyo ni gain gain.
Bible inatuambia tutoe, lakini inatuambia tutoe kwa sababu tunapenda.
Ni 10%.
Na inafutoe kulingana na uwezo wako.
Achana na 10%. 10%, yeah, 10%. Ah, hiyo wachungaji wao tuibia tu.
Uko sure, Saint?
100%. Ka kuna kitu nimestudy ni tithing.
Umesema?
Hakuna pasi siato mzima anaweza nitoa stori za tithing. Tukisema tunafuata Bible.
So unamaanishaje? Unamaanisha tithing is better or what do you think?
No, tithing is not better.
Hey!
Kwa sababu
So what do you think?
Hey,
tithing,
What's your opinion?
Buda.
yeah?
What's your opinion?
Hey, Buda.
Acha tusikie opinion yake. Freddy, acha tusikie opinion yake.
Wewe ni mbaya.
Acha tusikie opinion yake.
Yeah, opinion ni hivi ndivyo tumegrow tukiambiwa, hata viewers wanaweza tuambia.
What's your opinion? Eh. Yeah?
Tunaambiwa give God 10% of your income, right?
Yeah.
Yes, yes.
Sawa. So kutoka hapo hivyo ako ka statement. Context ndio iko kuja ni Bible ni all about context. Kwa sababu today preachers personify the scriptures, right?
Yeah.
So ukienda kwa Bible hakuna place inakwambia ati give 10% of your income. Haisemi unless wako na Bible wame create.
Hiyo manze sijapea bro, unaniconvince eh?
Haiko. Ah, siku convince niende usome Bible.
No, nasikia vizuri, nasikia vizuri. Nasikia vizuri sana. Eh?
Inasema ikiongea story za 10% inaongea livestock na cash crop.
Ah.
Unanielewa?
Uh-huh.
Then inasema ukitoa, God will open the floodgates of heaven and bless you. Sawa? Sawa, acha nikuulize. Wazazi wetu na wamekuwa church hizo miaka zote, wametoa tithe. Mbona hadi saizi wana struggle hawapati hizi baraka?
Wanatoa mpaka wanafilisika bro. Juu ya church kwanza mama zetu.
Na ni Buda, Buda.
Mbona hawapati hizi baraka?
Hii mambo yote unasema pastor wako anajua? Na yeye anaisupport ama?
Haezi support sababu yeye amegrow akifundishwa tithing ni vizuri kutoa.
Oh.
Unanielewa?
Hey bro.
So ni ngumu, hatuwezi elewana.
Saint, Saint, big up.
Alhamdulillah, leo tunaanza on a spiritual realm. Leo tunaanza na mwecheche. Leo hii ni mbaya.
Ni mbaya.
Hii ni mbaya.
Yes.
Welcome back to WAdas Podcast, ladies and gentlemen. My name is Keke Roy. I'm the super host for today.
Yes.
And I'm here with who?
Yes, sir. Mr. Freddy Mgani.
Freddy Mgani.
Yes, www.freddymgani.com.
Ah, usiseme tena.
Buda, ukoje?
Yes.
Uko gangari?
Mungu anatenda, nashukuru.
Yes, sir. Yes, sir.
Kila kitu iko sawa.
Eh.
Bila God mazee hatupo.
Naona ulifuturu umekuwa umesema alhamdulillah. Wewe Muislamu nini?
Nimeishi na Waislamu sana maisha yangu by the way.
Safi safi. Uko sure sio kufunga ulikuwa umefunga?
Though sikusilimu, sikuwa Muislamu, sasa juu ya Ramadhani ama juu ya Idi, but nimeishi nao sana, nimeshiriki nao sana, ni kama mabro.
Eh. Safi. Safi. Yes. Safi, mashallah.
So mambo ya mashallah, alhamdulillah, inshallah, hizo ni normal terms kwangu bro.
Mashallah, safi sana. Safi sana.
Ushaona?
Yes I.
Ushapata?
Nakupata bro.
Twende kandete.
Nataka tuende kuenda kabisa manze. Manze, shukran for our followers. Manze, tunashukuru sana wale wamesubscribe, wamelike na wameshare.
Wamecomment, wameinteract.
Comment, wameinteract.
Yes sir.
Leo tuko na guest manze ametoka the biggest guest in Washington State. Na unajua ukirepresent Washington State na represent pretty much the whole entire America.
Yes.
Northwest, you understand?
Yeah, tunaenda Seattle.
Yes.
Tunaenda Seattle.
Tunaenda Seattle, yeah. Without further ado, tunachukua hii time kuintroduce to our guest today, DJ Saint. Vipi bro?
Yo, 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 yo.
Yes sir, blessing brother.
Yeah, man.
Pokea manze, pokea kidonyo.
God bless, God
Say, Jah
Yes.
bless.
bless, Jah bless, Jah bless.
Yeah.
DJ Saint uko aje?
Niko bie kabisa.
Uko fit sana? Naona umepiga green card mzae, ufanyi ice kazi?
Ah, zi, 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 zi. Mi ni anti-ice.
Anti ice. Eh, upendi barafu.
Anti-ice. Ah, zi, zi. Mimi na barafu?
Eh. Eh, safi sana, safi sana.
Haiwezi, haiwezi.
Bro, nashukuru manze umechukua time umekam.
Anytime, man.
Eh, imekuwa manze najua you're busy manze, you're always selling out stadium all week man.
Ndio hiyo.
Nashukuru sana umeweza kufind time umekam.
Hata nimetoka nini Australia
He's always
Najua
the other day.
selling out.
umeland, najua umeland bro.
He's always selling out.
Nimeland.
Amekuwa Coachella.
Najua umeland manze. Nashukuru sana manze, hata naona bado nanuka harufu ya ndege, unaelewa?
Ah, ndio hiyo, ndio hiyo.
Huko mtaani tulikuwa nasema harufu ya tumbo ya nyoka. Saint, ukoje lakini?
Niko bie, man.
Yes.
Siwezi complain.
Yes sir, yes sir.
Asanteni sana kwa invite.
Yes.
Place fiti bana.
Na nashukuru bro.
Si unajua zile nyinyi mko downtown, si tuko uptown.
Karibu sana bro.
Naelewa.
So mi ni fan wenyu by the way sana.
Lonely at the top, you know?
Nimekuwa
Nashukuru.
Shukran.
nikiwa watch episode zote. Alafu ni poa since nimekam. You guys owe me one kwa sababu kuna episode mlisema msee wa kwanza kucomment pale atu invite church yao akuje.
Yes.
Niliwa invite hamjai come.
This jamaa, new jamaa, new jamaa.
That's why sa lazima
This guy.
Can I make a promise on air?
Yes.
Come next Sunday, bro.
Sawa.
Next Sunday tunaenda church yao.
Next Sunday.
Inshallah, walai, inshallah, Mungu akitenda, walai.
Unaenda church yao next Sunday?
Sawa.
JCC Kent, right?
JCC Kent.
Kwa Pastor Ndegwa.
Yeah, Pastor nani?
Pastor Ndegwa
Pastor Ndegwa.
Pastor Ndesh.
Yeah.
pale.
Ah, Ndesh ni boys of mine, bro.
The Bull.
Walai next Sunday, walai.
Yes.
Sawa.
Mungu akiwezesha na mimi nakuja inshallah,
Haina shida.
Inshallah, ashasema huyu ni mrasta.
inshallah.
Nitagojea. Rastaman never lies.
Rastaman never dies.
Inshallah na come.
Rastaman tutakunyoa hiyo siku usipoenda.
Yeah.
It's a deal.
It's a deal.
Cheki.
Usipoenda tunanyoa nywele.
Walai naenda, si ati mimi sipendi God.
Yes.
I'm spiritual,
Yes.
Yes.
but I'm not denominational. Si ati napenda mimi ni mtu wa church, ati I'm free to church.
Lakini sasa sababu mi ni fan wako,
But naamini God, eh?
Yeah.
sasa ndio nisikuhate na nisiende kukutroll huko hivo.
Kweli.
Ukini promise kitu na fulfill.
Una fulfill.
No, mimi nakam. No, I'm a man of valor, I'm a man of honor.
Yeah,
Safi. Sunday mimi na wewe.
Yeah. I will. Freddy, tunaenda Freddy.
tutakufanya Samson.
Freddy, are we going together?
Na mubebe tithe.
Eh?
Are we going together?
Kwanza umesikia mambo ya tithe? Unaelewa mambo ya tithe ni nini?
Haina shida. Unatoka kwa moyo. Si kwa utajiri. Cheki wanasema si kwa utajiri.
Jibu nataka Pastor Steve akule nini nyinyi?
Pastor lazima apige
Kanisa
Pastor lazima
designer.
ishajengwa.
Eh? Kanisa ishajengwa.
Kanisa ishajengwa. Church imesimama.
Church ishajengwa.
Church imesimama.
Church imesimama.
Imesimama.
Sadaka hitajiki.
Imesimama.
Pastor ako na kazi.
Ako sawa.
Gari anaendesha ni kubwa. Ako sawa.
Church ni golfer.
Hey, big up DJ Saint manze, big up manze.
Thank you, man.
Unajua manze nakurudisha shukrani because you're the first person that shaifanya podcast kwa actually podcast yako inaitwa Chatroom 101.
Yeah. Yes.
Guys, you should actually go and follow it because iko na content zenye ni very educative na itakulift mindset and stuff like that. So manze, big up yourself.
Mm-hmm.
Ulinviting hapo manze na nika feel so special. You understand?
Yeah. Mm.
Environment ilikuwa safi sana, ma production iko juu.
Yeah.
Ndio hata sisi tukifanya hii tunasema manze Saint amefanya kazi nzuri,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
hatuwezi enda chini, unaelewa?
I'm set
So you're
Kabisa.
the bar.
inspiring us, my brother. Yeah man, yeah man.
Anytime, man.
So big up yourself, manze.
Yeah. Tusukume. Yeah.
So for those who don't know, Saint and our podcast inaitwa Chat 101. You can Chatroom 101, sorry.
Chatroom 101. Yes.
Chatroom 101. You can follow, subscribe and like his pages and his YouTube channel too.
Yes. Yes.
Thank you, thank you, thank you.
Anafanya kazi poa sana.
Kazi poa sana. Na
Yeah.
Thank you, thank you.
by the way, nashukuru kwa sababu generation yetu imechange. Unajua kitambo kulikuwa na magatekeepers.
Yes.
Watu walikuwa sana wanakaziana vitu sana.
Yeah.
Kweli?
Mtu angesema mimi niko na pod yangu ya nini, sikuji huko nyinyi watiaji watiriri, unaelewa?
Ama huwezi kama pod yangu, niko na threshold ya guests wangu.
Yeah, true.
Yeah.
Yeah.
Huwezi kama pod yetu.
Ama hujafika bei
Yeah.
Hujafika bei.
kuja, you know.
Yeah.
Yeah.
And then unajua pia kitu ya maana ni nini bro?
Mm-hmm.
We pia unafanya mambo ya gospel Christianity, unaelewa?
Yeah.
Unaweza sema hii pod yenu ingiani na Christianity yangu. So nyinyi wazee pelekeni huko,
Kweli.
In
unaelewa?
Yeah.
secular, too secular.
Yeah.
Yeah.
Keke Roy manze amepiga mashallah.
Yeah.
Mbele ya mzee mzima.
Alhamdulillah.
But unajua sikuwagi mreligious. Alafu ukiangalia life story ya Yesu, Yesu akiwa na watu wa dunia alikuwaga happy after happy. Lakini akienda na watu wa church anakasirika all the time.
I gonna fit in, yeah?
So ni poa kuhang out na kila mtu, man.
Yeah.
Ni poa sana.
Usikuwe na limit.
Ndio hiyo.
Yeah, man.
Yeah. Saint, naulizaje bro? Mbona gospel manzi ulianzaje mpaka kwa kuwa DJ kwanza? Hata kwanza tuanzie hapo.
Mazee DJ nimekuwa na hiyo moral ya ku DJ for a long time. Kutoka nikiwa Kenya nikiwatch H2O, The Beat, Channel O, DJ John,
DJ Hassan H2O.
John Rabah.
kina kina Pinye and all that.
Yeah, John Rabah.
So nimekuwa na hiyo vako ya ku mix. Basa hiyo time Kenya mazee ma DJ hakuwa na jina poa.
Yeah.
So hata haikuwa kitu ati ni career unaweza chase. So hata huwezi ambia mzazi unataka kuwa DJ.
Yeah.
So then God akacheza kae, mimi nikakuja majuu. Kuja hapa majuu nikaendaga wedding fulani nikapata mazee tunaingia wedo tunatoka 6 hakuna DJ.
Sasa hapa majuu unamaanisha Washington, eh?
Washington.
Hapa Seattle.
Hapa Seattle. So nikasema mazee hii kitu naweza penda kufanya. Alafu pia machurch hakuwa na wasee wanafanya mziki za DJ. Kulikuwa na DJ moja tu wa gospel najua. Alikuwa anaitwa, wacha niseme anaitwa, ni venye ameacha kucheza mziki for now.
Oh.
DJJ.
DJJ simjui, unamuelewa?
Ni wa ATL, A-Town.
Oh, A-Town.
Oh,
Oh, tutatembea.
A-Town, A-Town.
Atlanta.
Yeah, mtatembea.
Atlanta.
A-Town.
We are local guys.
So alikuwa anakuja alikuwa anakuja Seattle, church inaitwa JCC Kent. So huko alikuwa anacheza mziki. So ilikuwa inanibamba, nikasema Umzae si anifundishe. So nikaambia pasi wetu hiyo time, Pastor Martin, nikaambia si umzee si amnifundishe nikuwe DJ, hizi ndio za kulipa u DJ tunaleta msanii. So ita balance.
Yeah, I can do it.
Yeah. So sijui Kiswahili yenye walicheza. Wo DJ akanipatia ma basics, kaniita akanipatia basics, nikacheki. Ikakuwa ngumu lakini nikaendelea. Then nikapatana sasa na mzee mnoma sana na respect sana, anaitwa DVJ Kush. Sijui kama unamuelewa.
DVJ?
DVJ Kush.
DVJ Kush.
Yeah.
Eee.
Alikuwa anachezaga klabu klabu huku.
Buda, tunaongea watu wa 1993 ama tunaongea mwaka gani?
Ah, hiyo saa tunaongea, unacheki zile video zinasema ukisema hiyo 19 inazima hapo.
Mambo ya watu, eh?
Bado hiyo time bale kusikiza mix lazima ungekuwa na CD. Gari hazikuwaga na USB.
Oh, yeah.
Ilikuwa time ya kuweka ma CD.
Time ya Kalonje.
Hiyo time sasa.
DJ Lighter.
Yeah, lighter.
So nikamapproach nikamwambia, "Buda mazee, mimi nataka kuwa DJ, unaweza nifundisha?"
Na alikuwa huku US.
Alikuwa kwa UCS. So akaniambia ina noma, naweza kufundisha lakini saa mi DJ Fridays. Kuna club time hiyo ilikuwa like Cuisine restaurant whatever. So alikuwa na DJ every Friday. So ananiambia Friday kuja 9 mapema, juu mi naanza 10, hii 1 hour kufanya practice, alafu najikata.
Yeah. Yeah.
So mi naenda job nasema msee si utani clock out mi nivuke hivi.
Yeah.
Anani clock out, naenda pale DJ ananifundisha kusha ananifundisha. So ikaendelea hivyo. Hata ni alini introduce game sasa ya my events.
Oh.
So hata ni alinisaidia kwenda kubuy ka DJ ka console kangu ka kwanza.
Yeah.
Akanipea mziki, akanipeleka hiyo game, akaanza kunipeleka stories za ma wedding, pre-wedding. Hata wedding ya kwanza ni yeye tulicheza na yeye man.
Oh, unacheki, ulikuwa tu student pale unafanya tu mambo yako.
Alinitrust hivyo man. Yeah, kutoka hapo tena nikameet Alemba, so na yeye aka upgrade game yangu.
Alemba MC.
Oh.
MC. Nikameet na yeye, na yeye akani upgrade ya game ya branding.
Piga za Bible.
So akaniambia buda, mazee akakapalito atakawe ni DJ mnoma.
Branding, eh?
Wase wakikuona hawata kuchukua serious. Nunua mashini.
Oh.
Ukiset up tu mashini hapa, atakaa hujui ku DJ.
Hata ugonganisha
Ushawatishia.
Ah, buda, wase wanakuangalia hivyo wanasema huyu ni DJ mnoma.
mziki. BPM ikuwe mbaya. Ndio ule mbaya, eh?
Ushawatishia.
So ikabidi nikafanya ma 1 2 ma 1 2, nikabuy system. Na yeye pia akanipatia game ya branding, ma t-shirt, wristband. Hizi vitu mnafanya. Hizo vitu sasa nikafanya.
Tunaongea mwaka gani hii bro?
Ah, yeah. I think 2012 hapo hivyo.
Hey. Yeke Roy, 2012. 2012 ulikuwa wapi bro?
Nilikuwa kole
Mashinani.
Kenya Poly.
Okay.
Huko sasa.
2012.
Yeah.
2012 huko hivyo.
Kwa hivyo najua hata hizi machines zilikuwa bado ziko high cost, eh?
Zilikuwaga big time. Si kaa hizi saa palito zimeanza kurudi fomu. So tukafanya hivyo, nikabuy mashini. So nikaanza kuchapa mziki polepole, nikipractice, nikifanya na ikajipa man.
Yeah. Wow.
So I want to take you back mdogo mdogo tu.
Yeah.
Wewe kwanza ni wa mtaa gani mtaani? Alafu ukiwa na DJ na VDJ Kush pale kwa club.
Yeah.
So ukijifundisha ku DJ, you are now DJing using secular songs ama gospel songs?
Yes. Nilijifundisha na secular.
Secular songs.
But nilimshow nataka gospel kwanza, akashtuka sana.
So tuanze na mtaa, then tupeleke venye sasa ilikama uka transition from secular yenye ulitrain nayo ukalearn nayo ukaivia now to gospel.
Yeah. Yeah. Yeah.
To gospel.
Mtaa ni pale 106. Bano.
106 ni wapi?
Banana.
Mnanielewa?
Oh, bawa banana.
Banana.
Okay.
Bano 106. Alafu saa Mokoro kidogo ikabidi wamebuy shamba tukaenda kule 237. Thika Thika.
Thika, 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 pineapple.
Lakini sasa si Thika. Sa ingia na huko ndani kunaitwa Juja Farm.
Juja Farm.
Wewe.
Lakini uko ni kwa Masonko.
Yeah.
Uko ni kwa Masonko.
Lakini tukihama kulikuwa kubaya.
Oh, mlikuwa among the first ones.
Yeah.
Okay.
Maze, hiyo ndio first time nilikuwa nikasikia ati wasee wanaenda kambi ndio area yao ku hang out. So hizo ndizo ma area zangu. Yeah.
Juja.
So transition from sasa.
So ku transition saa venye nikakaa huku hivi through green card. Ndio saa nikaanza hizo vako za mziki. So kupatana na Kush ni juu tulikuwaga mabeste, but ni mabeste wa kubonga tu.
Yeah.
Hata mokoro wake alikuwa anakujaga church nini.
Yeah.
So venye nilimit nikamshow, juu nilikuwa na mwatch, nilikuwa nacheki hata akimix nini. Nikamwambia buda mimi nataka kuwa DJ. Ah, na hata hiyo time hakukuwa ma DJ wengi. Alikuwa I think huku secular Ziggy ni alikuwa amevuma hiyo time.
Yeah. Ziggy huyu mdogo huyu.
DJ Ziggy.
Na kina Pita.
Namjua Ziggy sijui ingine.
Namjua Ziggy, namjua.
Alikuwa mnoma sana hizo matime. Ni wao walikuwa wanasema so na Kush. But Kush was more accessible. So nikam reach out, nikamwambia nataka kufanya practice ya ku DJ. Nikamwambia gospel, akamwambia, "Ai, gospel baba." Juu nilikuwa naona market wise, industry wise hakuna wase wanafanya gospel, like mziki mtu anaweza sikiza na mzazi wake.
Gospel.
So nikasema hiyo ndio direction nataka kuchukua. But nikasema niko open minded kupractice na secular.
Secular.
Nikacheza hivyo.
Okay.
Yeah.
Hiyo time gospel was a big deal in Kenya. The gospel industry was a big deal. Ndio time ya kina Juliani, sasa ndio time ya kina Daddy Owen.
Yeah.
Pages Bible.
Alemba, hiyo time sasa ilikuwa big deal.
Yeah.
2012 walikuwa hao ndio wameshika industry ya music ya Kenya.
So bro, hii time unajua saa zingine watu especially kwa hapa US expectation inakuanga juu.
Yeah.
Wazazi wanaona tumetoka kule Moshadha, umetoka kule ndani mashinani, umefika huku sasa kila mtu ana expect uingie chuo, masomo mbele.
Yeah. Yeah.
Sasa na wewe passion yako imeingia kwa DJ, familia yako ilichukuliaje?
Ah, sikuambia. Ilikawia.
Ulikuwa tunafanya tu mambo yako?
Mi nilikuwa nacheza kaa mimi. Si wamenituma huku sana, niko mtu mzima. So mi nilikuwa nacheza tu kaa mimi. Ni ile tu ikifika mwisho wa mwezi si wao wanapata kitu yao.
Wanapata kakitu, yeah.
So hawana stori za kushinda wakiuliza nini unafanya. So ilikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Now why did you choose gospel though?
Gospel niliichagua kwa sababu mi nimegrowia church. Mi ni msee wa church.
Oh.
Nimegrowia church, nimelelewa church. Wazazi wangu ni mapasi. So hakuna kitu ingine najua.
Oh. Hey.
Alafu number 2, nilikuwa nacheki like hakuna places my youth wanaweza meet to have fun bila kutei ama nini.
Yeah. Kutei, yeah.
Na sisemi tei ni mbaya, ni ile tu like place mnaweza have fun tu, yani mjibambe tu mziki nini hivyo.
Na gospel iendelee.
Na gospel iendelee. So nikasema wacha ni create ka environment. Alafu sasa nilikuwa church inakupatia hiyo opportunity. So tulikuwa tunafanya Friday night live.
Yeah.
So ulikuwa unapata like mayuta wako na time na place ya kwenda. Most of the time hiyo time club hazikuwa zimevuma.
Yeah.
Hiyo time ilikuwa ni house parties.
Exactly.
So hizi house parties, tei, kufinyana, nini nini, madawa nini pale hivyo hivyo. So nikasema badala tuende makeja kunini na tuko na machacha hapa hivi zinafunguliwa gwa tu Sunday.
Yeah. Yeah.
Si tuombe ama pasi watupatie Friday night.
Friday night. Uh-huh.
So basi akaitikia. So kila Friday night tulikuwa tunafanya kila different hip hop night, African night, reggae night. Sana sana reggae ndio ilikuwa inashika.
Yeah.
So kitu yenye hiyo ndio kitu ilinipea moral. So kitu yenye ikanipea more moral ni kuna time nilimeet na mute dem fulani hivyo time one time. Akaniambia mazee, zile Friday night mlikuwa mnadu, kuna moja nilikuwa naenda kucommit suicide.
Hey.
But ikabidi nikakaa huko hivyo, life yangu ika transition.
Yeah.
Wow.
Wow.
So vitu kaa hizo ndizo zilianza kufanya kitu kaa hiyo.
Life changer you.
Big up, man.
You won one soul.
Yeah.
Big up, man. Not all heroes wear caps, man. Hiyo ni big time because hiyo ni mtu mwenye labda anaishingi life yake akijua through inspiration yako, okay, ulimsave, unaelewa? Na pia inaenda kuchange generation because labda huyo sasa ni mzazi.
Yeah. Manze?
Unaona?
Yeah.
So ameleta generation nyingine just kitu yenye ulikuwa na have fun inasaidia watu.
Yeah.
Ndio maana tunajaribu kuambianga watu manze, take care of your talent. Unajua keke?
Yeah.
Kila mtu ako na passion yake na God ametupatia sisi wote gift yetu.
True.
Na kila mtu ako na responsibility ya kuwasha candle yako to make sure it lights up.
Yep.
Yes.
Unaelewa? And it never hurts to be able to, brighten another candle up.
Mm-hmm. Yeah.
It won't dim yours. Yeah.
Yeah, it won't dim yours.
100%.
You got it right.
That's right.
You got it right.
Mm-hmm.
So sasa tunaulizaje manze? Hiyo time yote unajaribu kuongea ulikuwa tu Seattle, si ndio?
Uliza. Yeah.
Church ilikuwa hii umesema JCC Kent.
Yeah.
Na mpaka wa leo uko bado JCC Kent. It's more than a decade now, eh?
Hey, actually nilianzaga church hiyo time kulikuwa church moja KCIC.
KCIC. Ndio hiyo yenye imetengeneza church kubwa hapa ama ni gani?
Ndio hiyo sasa. So hiyo ndio ilikuwaga big deal hiyo time. Alafu sisi wote ma youth. Hiyo ni kitu moja tulikuwa tunadu, tulikuwa tunatei pamoja sisi wote.
Okay.
Lakini Sunday tulikuwa tunaenda tunaokotana kila Sunday.
Yeah.
Tunapelekana church. So church hiyo ndio ilikuwa inashika hiyo time.
Yeah.
Alafu ilikuwa inaanza majioni.
Yeah.
So tulikuwa tunaenda hiyo church. Si unajua tu mapasi ngori ngori.
Yeah. Yeah. Yeah.
Venye naona kunaenda nikasema ai, hapa haiwezi.
Haiwezi.
Nikabidi mimi nimejikata juu niliona sitaki kuingia vitu sijui. Sasa kutoka hapo nikasema JCC ndio church yangu ya mwisho.
Yeah, yeah.
Nikitoka huko saa labda nikuwe pagan.
Oh, wewe ukitoka JCC.
Nikitoka church JCC siendi place ingine.
Kwa hivyo uko tu hapo liwe liwalo.
Liwe liwalo.
Eh.
Yeah.
As in, is your faith grounded on the church? Ama what does it mean then?
No. Before it used to be on church, eh?
But now, what do you mean sasa hivi kutoka JCC ni hivyo?
Yeah, but I think after KCIC kuona mapasi venye wana fight, nilianza kujiresearch na pia kuunderstand. Nilianza kutoka story ya religion.
Yeah.
Nataka kuwa Bible based guy, faith based, but si ati siwezi kukujudge nikipata ukikunywa tei. Alafu unajua hiyo time ni kawa unakunywa tei unaenda So sikuwa nataka hizo vako.
Unaenda hell, yeah.
Nilikuwa nataka kubalance. So ilibidi sana kuja kujua wachungaji ni binadamu kama sisi.
Kweli.
Akiscrew up, faith yangu haiko kwake. Faith yangu iko kwa Yesu. So that's why nimestick hapo hivyo. But after JCC, juu hakuna church poa. Church zote ziko na mangori.
By the way,
So hata niseme maybe pasi, maybe akule sadaka.
Yeah, ama kule kondoo.
Ama kule kondoo. Ati nitoke hiyo church niende ingine.
Itafanya
Pia huyo mwingine ataenda kule kondoo ingine.
They are not perfect.
We are not perfect. So ukiona msee yuko perfect, it's you to, because I believe for me, like pasi, they should just give you 5%.
5%.
The rest 85% is you to do the work. Yeah.
So DJ Saint, unajua in the social structure, the estates, the noble, the clergy, under the number one estate, unasema the fourth estate, the media. So the first estate ni the clergy. Hao ndo walikuwa na shape venye society inafanya vitu. Because we believed so much in the church them days. Unaona?
Yeah.
So hii inakuanga ni the noble, then inakuanga ni the aristocrats, the wasee wako uongozini. Then kuna sijui nani after, kuna fourth estate, after kuna commoners. So the church saizi, I don't think church saizi na hold that first position in the estate. Church ime lose credibility yake sana. Church saizi imekuwa too commercialized. They preach about prosperity, preach about money, wealth, unaona? They don't dwell so much on the gospel of redemption, salvation. Unaona?
Repentance.
Wana preach sana mambo ya Ganji sana.
Ni ganji. Yeah, sowing of seed.
Yeah. Tithing yani 310.
Yeah, 310.
Gospel of 310. Unaona?
Yeah.
So do you think the church size may lose its creed and its credibility in society ama bado ime maintain?
Kuna church Yeah, kuna church, especially hizi church za online, hizi church ziko kwa media. I think for me, I believe the moment church imeingia kwa industry, ministry itaisha. Kwa sababu pale it's all about the numbers. And once you're in the numbers, we are talking of money. So hawa wasee wako in a position wanataka kuwa online all the time na wana need hizo do. So lazima waitishe ka kitu. Na sasa since wao wanajua tusomagi Bible, lazima waende waangalie ka scripture pale, wa twist, akuja kuambia sow a seed God.
Wanatu brainwash nayo.
Kaa kuna mwingine niliona akiambiwa ati atoe 20K, nini yake haita dry. Nikasema kama uko na 20K then nini yako hai need ku dry. Huyu msee anakucheza.
Ni kweli.
Yeah, so lakini tukijisomea Bible, ukisikia mchungaji akitaja story kaa hizo unajua, ah, huyu ananicheza.
Anakucheza.
Yeah, huyu ni vako. Unachorea.
Mapasi kuwa flashy, kuwa flamboyant, wanaishi the high life. But kondo zao wana struggle, bro.
And that's why mi husema unaweza cheki pasi anakuambia ati you sow a seed of $100. Ebu jiulize, at the end of the day, nani ameenda na do home?
Ni pasi.
We umeenda na faith home, yeye ameenda na do. Na hiyo ndio kitu inatukill hadi Africa.
Lakini si Biblia inatuambia tutoe?
But to me hiyo ni gain gain.
Biblia inatuambia tutoe.
Bible inatuambia tutoe, lakini inatuambia tutoe kwa sababu tunapenda.
Ni 10%.
Na inafaa utoe kulingana na uwezo wako.
Achana na 10%. 10%. Yeah, 10%. Ah, hiyo wachungaji wao tuibia tu.
Uko sure? Saint?
100%. Kama kuna kitu nimestudy ni tithing.
Umesema?
Hakuna pasi siato mzima anaweza nitoa stori za tithing. Tukisema tunafuata Bible.
So unamaanishaje? Unamaanisha tithing is better or what do you
No, tithing is not better.
Hey!
Kwa sababu tithing Yeah?
So what do you think? What's your opinion? What's your opinion?
Buda.
Acha tusikie opinion yake. Freddy, acha tusikie opinion yake.
Ni mbaya.
Acha tusikie opinion yake.
Opinion ni hivi ndivyo tumegrow tukiambiwa. Hata viewers wanaweza tuambia. Tunaambiwa give God 10% of your income, right?
Yes.
Sawa. So kutoka hapo hivyo ako ka statement. Context ndio ikukuja ni Bible ni all about context. Kwa sababu today preachers personify the scriptures. Right? So ukienda kwa Bible hakuna place inakwambia ati give 10% of your income. Haisemi. Unless wako na Bible wame create.
Hiyo manze sijapea Bro, unaniconvince, eh?
Haiko. Ah, siku convince ni usome Bible.
No, nasikia vizuri, nasikia vizuri. Nasikia vizuri sana.
Inasema ikiongea story za 10% inaongea livestock na cash crop. Unanielewa? Then inasema ukitoa, God will open the floodgates of heaven and bless you. Sawa? Sawa, acha nikuulize.
Wazazi wetu na wamekuwa church hizo miaka zote, wametoa tithe, mbona hadi saizi wana struggle, hawapati hizi baraka?
Wanatoa mpaka Wanafilisika, bro.
Na Buda.
Ya church kwanza, mama zetu.
Buda.
Mbona hawapati hizi baraka?
Hii mambo yote unasema, pastor wako anajua? Na yeye anaisupport ama?
Haezi support sababu yeye amegrow akifundishwa tithing ni vizuri kutoa.
Oh.
Unanielewa?
Hey bro.
So ni ngumu, hatuwezi elewana.
Saint, Saint. Big up.
Freddy.
Big up, bro. No. Keke, ngoja kwanza. Big up.
Yes.
Big up. Because now hiyo inaniambiaje uko na character. You're speaking yourself. You're speaking what's really in your mind.
Yeah. Unajua, I think what I did is, as I said, I grew up in church, right? But mi church haikuwa inanibamba. So nilikuwa nacheza kachwani chwani. Mi hata nikigrow, ikifika ni Sunday, nilikuwa natafuta msee. Naambia, "Buda, nataka leo niambie mzazi amekaa wapi, nani ameongea, nani amepreach." Sababu jioni lazima niulizwe.
Because wewe ni mtoto wa pastor.
Mimi ni mtoi wa pasi.
Leo tuliongelea kuhusu nini?
Kuna ile standard umewekewa.
Umewekewa.
Mi nataka kuhang na mamorio tukacheze pool table bana, nikatie kadem na huku.
Umuingize box.
I'm a young boy, man.
Yeah, yes you are.
So mi nilikuwa naenda nacheza pool. Nilikuwa mnoma sana pool. Nikiwin nakuja na mkanja mbao. Unajua hiyo time mbao ni noma. So ananiambia, "Budako alikuwa hapa, huyu ndiye aliongea, scripture ilikuwa hivi."
Sana.
So hata tukienda home, mi naambia mother, "Na wewe sija kuona kanisa." Mzee, "Hebu kuja ukae hapa." Nawaambia mzee, "Hata nilikuwa nyuma yenyu. Huyu ndiye alipreach, hii ndivyo ilienda." So nimegrow hivyo, but nimekuwa na questions all the time, but sijaipata msee wa kunijibu. So nikaanza kufanya ma research zangu, nikafanya. So the first test nilijua niko on the right path. Nilienda kuchallenge pastor wangu sababu nienda kuchallenge.
Na ni youth man pia.
Na ni youth man kama mimi. So tukakaa chini, tukabanja, tukabanja. Nikaona kuna venye ninamweza kiasi, although ananijibu, lakini nikaona pia yeye amekuwa challenged na amekuwa zile, acha nikaiangalia hii kitu.
Yeah, hata nilifanya
And then nikaangalia hiyo time Creflo Dollar pia yeye alikuwa anaitisha hizi stories za matithing. Akatoka akasema tithing si nini poa, hakufundisha fiti. Although saa nikasema wasee wenye wote aliibia, si arudishia do bana. Na ako na majet.
Refund kwa church. Hakuna refund kwa church.
Kweli, bro.
Church ni maombi tu na msamaha.
But saizi hata ukicheki poa huko hivo, utapata kuna wachungaji sawa wamekaa wanadai that's not the way. Kwa sababu pesa zako mazejo, tukisema ni hivyo, unajua hata kuna hii ingine inaitwa first fruits.
That's not the way.
First fruit ni ati kila kitu yenye uko nayo ya kwanza, like mshahara yako ya kwanza unapatia pasi ndio ubarikiwe.
Ai. Na si God anatuambia we don't need those, tunaenda kwa God direct.
Na kuna church zinafanya hivyo.
Hata tukipiga maombi hapa sasa tunaenda direct.
Na hiyo shida ni yetu. Shida si mapasi, shida ni yetu, kwa sababu tulieka wachungaji in that pedestal that tunawaona ni wao mediators kati yao na God.
Because wako the first estate venye tu nilikuanzia, tunaweka more responsibility on them and they add more on the society too.
Na sasa sisi pia tumekuwa lazy, hatusomi Bible.
Kweli.
Sasa huu mchungaji ako Ihoya hapa Friday 3 a.m. ameamka, anachambua Bible. Ah, lazima akukanye buda, lazima umkanje kitu.
Lazima pia effort yake pia.
Lazima umkanje kitu.
Because me, by the way, for the long time, even my adult life right now, umenichanua leo.
Yeah.
Sikuwa najua hiyo. Ulikuwa unajua maneno kweli, buda?
Kuna boys wangu ameacha kwenda church juzi juzi hapa, anasema pasi wao amewachosha na kumomba do. Pasi wao ako na projects every day.
Azikosagi.
Hey, ikiisha, ikinuka iishe,
Azikosagi.
Tujenge choo.
ingine inaanza.
Azikosagi.
Amesema nimechoka. Anatoa do ya jumuiya, anatoa do ya sijui ya men conference, anatoa sijui ya watoi na nini, bado kuna ya ujenzi. Yani is always giving, giving. Anasema, "Keke, I'm struggling even now."
Na hamuonagi kwenye hizi giving zinaenda.
I'm struggling. Bado church badala inipatie relief, inipatie ile comfort na solace, is still demanding more from me. So nitapatia Kaisari yake, nitapatia familia yangu yao, nitapata church pia yake. Where do I draw the line?
Lazima.
Na swali.
Uliza.
Mimi kama nimeamua natoanga tithe, would you prefer your tithe nipeane church ama nipatie mtu mwenye less fortunate?
Maze, mi naweza sema kwa sababu motive yako ya tithing ni nini? Unataka kuget from nini about tithing? Unaget?
Mimi nafuata kenye Biblia inaniambia.
Kenye Biblia inakushow.
Manake mimi ni mtoto wa Yesu.
Unajua sasa, We ni mtoto wa Yesu.
Mimi mtoto wa Mungu.
Nitakujibu hivi. Siwezi kuambia usitoe tithe ama utoe. Hiyo ni yako, jifanyie research. But mi naweza kuuliza ufuate Yesu kaa kuna place aliitisha tithe ama kuna place alitoa tithe. Hata disciples, hakuna disciple yeyote kwa Bible alipreach about tithing.
ama yeye kutoa tithing. Hiyo ilikuwa kitu ya the law.
No. I think interpretation ya Bible ni ile ya Yesu akiulizwa inafaa tutoe ushuru, akasema patia Kaisari yake,
Yeah.
Yeah.
patia church pia yake.
Yes.
Sema ehe, iwe ni yake.
Kilicho cha Kaisari.
Yeah.
So hii ushuru ni development kwa community, si ndio?
Yeah.
Church pia unajua ile kusema kujenga church si in the literal sense. Ni pasi pia kuna nguvu ya kuja kupreach tena, mkuwe na physical place kama mmelease, mmerent, mkuwe na yani mkuwe na something substantial penye mnaweza converge mkasoma Biblia.
Yeah. Yeah.
Sasa kujenga church literally from foundation mpaka roofing. So Mungu venye alisema hivyo, patia Kaisari yake, church pia apewe yake.
Yeah.
Hapo unaweza mapasi waka interpret ama waka misinterpret.
Yes, sir.
Ati nafaa utoenge do kumbe kwa church
Yeah.
Kweli.
venye unatoa kwa gava.
Actually hiyo scripture iko fiti kwa sababu tu mina niliweza tukue thinkers, eh?
Yeah.
So Yesu amekuja na do. Hii do amesema hii patia Kaisari.
Kaisari.
Na amesema nani amechorwa kwa hizo do? Ni Kaisari.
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 Apatiwe zake. Kweli?
Yeah.
So already hapo nikaa God ashajitenga na do.
I don't want the money because it's not mine.
I don't want the money. It's not mine. Sasa tujiulize ni nini Yesu anasema God apewe yake yake? Ni nini hiyo?
Labda roho.
Bible ni kama constitution, ni venye una interpret.
Interpret. Yeah.
Sasa wacha ni kushow.
Yeah.
Ni kuangalia ni nini iko na DNA ya God. Si ni wewe?
Yeah.
So God anataka umpatie time yako. Sababu saa Yesu hapo alikuwa na quote Genesis 1:27.
Time yako.
Sababu we are created in his own image.
Yeah.
Ah, man.
So since we are created in his own image, then Kaisar akikam tunampatia zake Kaisari na God tunajipea sisi kwake.
Sisi kwake.
Yeah, time yetu tunampatia.
Ku understand hii context, I'm taking you back. Ku understand hii context ilikuwa ni aliulizwa kama is it right not to pay taxes, cause sisi tunaona kama wana wa Mungu hii do ijenge kanisa na ijenge community, isaidie yule less privileged, ule mwenye ule yatima, yule mama mwenye widowed, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Badala hii do iende kwa Kaisari, sisaidie na wase wenye kwa life hawajiwezi, hawana uwezo.
Hawajiwezi. Same concept
Yeah.
Ndio Mungu akamwambia Kaisari apewe tu yake, na hawa pia wapewe tu yao.
kwa nasema hapa. Na yangu?
So church ikachukua hiyo concept that yeah.
Wakachange.
Yeah.
And that's why sasa juu sasa hatusomi Bible tunaangukia hapo.
Yeah.
So pasi akisema hivyo sasa unaona unatoa zile zingine unakuja unazileta na unabaki hivyo.
Yeah.
Na unajua kuna wengine hadi wanasemaga God unastahili kumpatia the first thing. Ukipatiwa kacheki yako hata usilipe bills kwanza.
Ai.
Upatie God.
Upatie God.
Hey, hey, hey.
Unaleko baridi.
God ata buda nilikuwaga hiyo station man, nilikuwaga hiyo point. To a point hadi na negotiate na God, naambia God mazee, leo kamshahara akajafika fiti, wacha nilipe stima. Alafu next time nitakupatia time. Buda naenda napewa kitiko juu nili speed.
Yeah.
Juu ya ujinga yangu ninasema haki ya nani?
Una feel invisible.
Hii time ni yenye sikutoa, that's why nimepata ticket.
Yeah. Sasa una believe kweli?
Na believe hii kitu man.
Alisema.
Bana jo, lakini mi nasema 21st century hatustahili kutithe, tunastahili kugive. Na kugive ni si ati lazima ugive 10%, unaweza give more kwa sababu pia inatumia maturity na common sense kujua church ziko na bills, kuna lights zinalipwa na pia kuna wasee wanalipwa wenye hufanya
Yeah, man. Yeah. Exactly.
Yes, kuna yeah.
full time. So leo ukisikia unataka kutoa kachwani, as long as, and that's why Bible inasemaga God loves a cheerful giver. He doesn't bless, he loves.
Yes. Willingly.
Yes, give willingly.
Yeah. Yes.
Ka leo unasikia kutoa gedhao, unatoa gedhao.
Toa.
Ka unasikia, and that's why unachekigiwa Levi, si wa invite ma fundraising. Wanakuja wanatoa 200K ama 100K, generous.
Generously.
Na God atawa bless.
Yeah.
Juu prayer zenye za uachiliwa hapo my friend.
Ni noma.
Noma sana.
Noma.
So giving inakuwaga better than tithing.
Manze nimependa hii conversation sana because unajua most of the time, itakuwa na perspective different yenye watu wako nazo, especially kukuja hapa US.
Yeah.
Unaona mpaka leo Keke amechangamka, ameongea mambo ya church sana because kila
I know.
No,
time nikiambianga Keke twende church.
Sunday ako pale.
Ngoja bro, ngoja kidogo, ngoja kidogo mwanangu.
Mungu msomi, Mungu msomi bro, Mungu msomi.
Ngoja kidogo. Unaona ulianza na mashallah.
Alhamdulillah.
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 Kila time nikiambianga Keke mambo ya church ananiambianga DRS DRS niko busy nini.
Yeah.
Juzi manze kuna time Keke aliniambia Freddy ni aje? Nimeenda na boy wangu church yao manze.
Yeah.
Church wanapiga kisapere.
Yes.
Wanapiga kisapere mpaka nika feel like I'm not part of this.
Yes.
Yeah, that's true.
Wewe unaonaje hiyo? Because pia to add on top, hizi church ukiangalia sana hazina mayouth.
Yeah.
Wewe unaona input yako ni gani kwa hiyo different perspective?
Kweli. I think wachungaji wengi hawajuagi God amewaita kivipi. Hawajui kucontrol hiyo nini. Naweza iekaje? Ni kaa Gachagua. Venye ni mtu wa mlima, lakini he doesn't care about the rest of the people. So kuna wachungaji nimeshindwa kuwa understand huko majuu. Anybody amekuja majuu means they are able to speak English.
Ulienda kupewa visa.
So mi nasema hata kama sana sana they are trying to cater for older people, if they wanna pass the baton, which it is very rare wachungaji kupass baton, wengine wanakufia kwa altar, ni poa washughulikie mayoungings. Kuongea ngoso kama JCC ni ngoso. Huko ukikuja ni ngoso, hakuna Kikuyu.
Lakini mayoungings walipi, bro?
Lakini si ati hatuna mayoungings.
I'm gonna say this.
Mayoungings watoi sadaka yenye inasukuma church.
I'm gonna say this.
But unacheki ukikuwa church mazee, pasi wenyu ana preach kitu na relate nayo, it si ngumu kupeana. Juu kaa pasi wetu hatusukumagi ati story za tithing, ati ama ma project, hatukuagi au preach tu, anatupatia word kitu tuna relate nayo.
Kweli.
So hata wewe kutoa kitu pale ni juu unatumia common sense kuona mchungaji ako na wasi analipa, ako na hii building analipa, hizi lights nini nini. So hata kumpatia do si ngumu. Juu pia yeye, alafu I think yeye anakuwaga na hard time kwa sababu akituletea wasee wanaitisha do tunamchallenge. That's the thing ametuweka sisi na yeye tunaweza mquestion. Alituambiaga ukikuja church usiache brain yako home. Ibebe.
Ibebe.
Mkisikia kitu nimebonga I make sense, niite karo uniambie, ai pasi hapa nikaa ulitucheza. So ukibeba brain yako unakuwa unauliza maswali.
Lazima ukuwe rational thinker.
Yeah.
I'm gonna say this.
So hawa wachungaji wenye wana focus na Kikuyu, I think they are just targeting a small community. That's why they are not developing. That's why they are not doing big things.
So Saint, nasema hivi, first of all, hatuwezi wa fault because language, Kikuyu is just a language, it's just a form of communication.
Yeah. Yes.
And their aim is to pass the message of God in whatever way that they can. But to them, maybe they can only do that through their Kikuyu, ndio itoke poa, itoke pure, na ifike the intended audience. So I wouldn't fault them on that.
Lakini swali ni kuulize.
Then again, sijamaliza. Then again, Then again, hawa watoi huko mtaani na kwa chuo wanaongea tu ngoso.
Tuko na hata mimi nina swali hapa.
So these are another way of extending the culture. Isiwapite. Kama maparo wao wako tu busy na masaa huko mtaani wabonge Kisapere, acha wa learn through the church. Kwa kuna vitu zenye wewe pia umelearn kwa church yenye huku learn kwa chuo. Church ndio ilitoa in you. Kuna vitu zenye sisi tumelearn kwa ball yenye our parents didn't teach us. The life didn't teach us. Ni ball ndio imetuteach. So maybe ama pasi pia wanaona yeye ako comfortable kuongea kwa Kisapere, a pass the message na pia adumishe pia culture yao ya Kisapere isiishe. Because anapass generational culture. It is easily passed through word of mouth than through any other means.
True.
So maybe mi nazana hivyo, but I felt discomfort that mimi nimeenda church as a normal Kenyan and as a normal church goer. But church kwanza hata haikuwa sermon, normal sermon, ilikuwa pre-wedding. Nimeinvitiwa mimi niende nichange juu ni beshte yangu anafanya wedding in 3 months to come. But then entire sermon, the entire praise and worship, the entire everything ni Kisapere.
Ni Kikuyu.
Me, I'm floating.
Sasa unasikia the
Sasa
Unaona?
reason naweza kuchallenge,
umejijibu, yeah.
Hiyo ni pre-wedding.
the reason naweza kuchallenge.
Haikuwa normal church. So nikasema, "Hey bro, kama sasa hii ni pre-wedding, sasa nikam church yenyu, jueni beshte yangu nasema yeye kila time. Sasa nikawa ndio kile nikam church yenyu. Nitashika nini kweli?"
Me, I think the challenge naweza kupatia ni hata kama wana deal na culture, they should then be able to divide their services.
The masses, yeah.
Kwa sababu tuseme maybe kaa hiyo day ulikuwa umeamua, I think hii ndio itakuwa home church yangu.
Ama hiyo ndio ningekuwa converted sasa.
Ndo naokoka.
So ukienda huko uko zile mazee sisikii Kenya wasee wanarada. Si unaona saa walitupa mshirika hapo na tithe ikaenda hivyo.
Imagine. Na ikaenda hivyo. Ukakuwa kafiri.
So I think
Niko na Mungu ndani yangu kweli. Niko na Mungu ndani yangu.
I think ni poa mazee wajue wakuwe na wa divide hizo services. Wakuwe na service ya ngoso na sasa hiyo service ya culture. Yeah, hiyo itakuwa better.
Safi sana. Saint manzi, napenda hii conversation because kila time nataka to have, unajua? So nataka nikuulize swali moja alafu hii swali ita lead to something else, eh?
Okay.
Now, when it comes to your pastor, where do you rank him? Do you rank him based on a spiritual level or humankind?
Human.
Humankind.
Yes.
So are you familiarized with baby dedication?
Yes.
Yes. Do you believe like You have to take your kid, ama ushaifanya dedication to your kids?
Z.
Z. Ubelieve hiyo?
Mi si believe hiyo.
What about you, Keke?
You believe in what?
Baby dedication.
But daily, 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 eh? Sikupata vizuri. Baby ama daily?
Kizungu ni noma hapa. Baby dedication.
Umesema?
Baby dedication, man.
Asina, sijapata.
Ubelieve hiyo? Ukipata mtoto wako, do you believe labda mtoto wako anafaa kubatizwa?
Yes, I believe that.
Okay.
Wako na hiyo foundation ni muhimu sana kwa life.
Okay. So una believe who has the power to do that?
Yeah. We believe the pastors to do that. Tuna wa entrust.
Una entrust.
Tuna entrust. Yao ndo venye tu nilisema. I take it back to East, the first estate, the clergy.
Okay.
We entrust them to do that for us.
The clergy. To do that for us.
Ndio tunaamini wakifanya hiyo mtoto atakuwa na good path ya life na good foundation ya life.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mbona ukufanya saint?
Mimi? Mi I think pasi venye alikam kucheki mtoi kwa hosi, alimuombea, hiyo ilikuwa fiti. That's it. I think the rest ni mzazi venye ataraise. Juu saa mi niko na swali. Tukisema baptism ni prerequisite ya mtoi kugrow poa. Wasi wenye hawajaienda church na watoi watu kama Buddhist, atheist. Watoi wao hawajaipelekwa kubatiziwa mtoi. Na watoi wanadu fiti.
They came out being
So it's all about your faith, what you believe in.
And the upbringing and environment.
Yeah. And upbringing. Yeah, ni kitu nimekuwa na ngori na hata wazazi, wanawaambia mimi nataka kujaribu kitu different. Yeah, so for me sidhani nitafanya baby dedication. Yeah, kwa sababu pasi alimwombea hosi. Hiyo kazi ingine ni yangu. I'm the priest of the house.
Love it.
Yeah.
The reason why nimekuuliza hivyo ni because pia mimi nilikuwa challenge a little bit about that, and I came to realize every parent wants what's the best interest for their kids.
Yeah.
Unaelewa, kila mzazi.
Yeah. Mm-hmm.
Na kuwa kama wewe ndo priest, uko na hiyo capability ya blessing your own son or blessing your own daughter with the capability from your mouth to God's hand.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Unaelewa?
Mm-hmm.
So me believingi sana baby dedication, I take that accountability.
Yeah. Yes.
Unaelewa?
Mm-hmm.
Not because I'm perfect, but because I also have imperfection, but I know I would want what's the best for my kid.
Yeah. Yes.
Because we imagine, for example, wachie pastor kufanya dedication, and then few years to come, come to find out maybe pastor wako amefanya mablanda.
Mm-hmm. Yeah.
Unaona?
Amepiga.
Amepiga kitu ama amepiga jirani wako pia. Unaelewa? So unaona pia hiyo doubt bado itarudi kwako pia.
Baze jo.
So I always recommend people, manze, sometimes you don't necessarily na utapata wase wengi sana, especially couples, watu wana split because of that.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Na mi believe sana mtoi at some point ikishamteach hizo foundation of Christianity, I feel like ni vizuri mtoi afike age yenye yeye mwenyewe ata decide kukuwa baptized or anything like that, because atakuwa na understand facts ama nini.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Unaelewa?
Mm-hmm.
Yeah.
I want to change the gears now.
Agreed.
Twende basi.
Mm-hmm.
Na I don't know whether itachukuliwa kama itakuwa controversial, but you know the reality ina happen.
Si nyinyi ni wadas.
Yeah, ina happen.
Na, si mnasemaga tujiachilie.
Yeah, na imetuput in a very awkward situation as a country,
Si ndio sisi hao.
Yeah.
Mm-hmm.
us being Kenyans.
Yeah.
Yeah.
What's the role of the church in politics? The church inafaa inatoa light.
Ooh. Yeah.
Initially, we used to have the political, the religious activists, the Ndingi Mwana wa Nzekis. Unaona?
Mm-hmm.
The ule wa SA, ule wa Desmond Tutu.
Yeah.
They used to challenge the authority. Atapana, mnanyanyasa wananchi, ifai kuwa hivi.
Yeah. Yeah.
Mwananchi anaumia because of your poor decisions, because of your unwise decisions.
Yeah. Mm-hmm.
This is how it should be.
Yeah.
The leaders then lacked Solomonic wisdom, but it's the church that used to bring them to light.
Yes. Mm-hmm.
But nowadays, like what happened in Kenya, the church gave political leaders the platform to brainwash, to politic, and to sanitize the political class.
Mm-hmm. Yeah.
Saizi you are suffering as a country because when you elect, who are our reflections? Hatuwezi blame, how could you elect, even if they rigged or not, but we elected them.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Yeah.
They are our reflections.
Mm-hmm.
But most of them walipata platform ya church. Because Sunday church imejaa.
Yeah.
That's hapo hata hakuna handout.
Yeah.
Church imejaa.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Already watu wako wanangoja tu kuambiwa chenye wanafanya.
Yeah.
So political class ilichukua advantage, wakatumia church kama platform ya kueneza uvumi na their political campaigns, and we ended up voting bad leadership.
Mm-hmm. Yeah.
So what's the role of church nowadays in politics and shaping of societal expectations and political affairs?
Sidhani saizi iko na wamelose hiyo nini ya kucontrol. Kwa sababu politician unajua wamekuja na pesa. Tuliona couple of years ago Tyler Perry aliendaga church ya TD Jakes akatoa mita 1. Unajua Tyler Perry aliekelea Bishop Jakes mikono akaanguka.
Eh?
Hebu rudia.
TD Jakes alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa. Ndio maana ameretire.
TD Jakes alikuwa fiti. Si hiyo time. Hiyo time alikuwa fresh. Tyler Perry alienda pale akatoa mita 1. Akaombea mchungaji. Mchungaji alianguka. Money has power, my friend.
Yeah, it does.
So wachungaji, I think wame lose. They have lost themselves. Kwa sababu before venye umesema, government ndo ilikuwa hata inaita wachungaji kuwapatia direction. Saizi sasa politicians wame affect wachungaji na do. Juu pia wachungaji wamekuwa greedy, na si wote, kuna wenye wamekuwa greedy na do.
Kweli.
Na wengine wao ni wenye wako na hizi church bigi bigi.
Kweli.
So unapata mazee politician anakuja hapa anakupatia mita kaa 10 ama mita 20 kaa venye Kasongo anapatia na huku mamita 14.
Alafu ni do unaccounted for.
Mazee jo, utatii mazee, utaanza kusema two term.
Haina auditing.
Lakini ni dozi na kumotivate.
Kweli.
So wamelose hiyo nini juu ya pesa tu. Yeah. Na itakuwa ngumu kurudi. Juu saa wachungaji wenye wako fiti, hata ukifanya research utapata wachungaji legit wana struggle sana na ministry.
So unapata pia in the long run, juu walichukua hiyo do campaign ikianza, so if the country goes astray, wako compromised. Hawezi ongea against the regime.
Huwezi.
Because alishachukua do atambua ni aje, bring ile miteto 10 bro.
Kichwa itaenda, my friend.
So unapata Gen Z wakidemonstrate wakiuawa, the church haiwezi ongea.
Haiwezi.
Yeah, mimi nataka
Church iongee. Church iongei.
Haiwezi.
This is ungodly.
Mimi najuaje?
You should not kill life. You should not finish life. Lakini hawabongi.
Kweli.
Hawawezi.
Wamekimya and the country is burning, country is going down.
Yeah, man.
Unaona sasa?
Ni noma.
So we don't know whether they are still playing their role in politics, in shaping the country in the right
They are not. They are not.
They are not.
direction.
They are not.
Mi kwanza nataka kuwa down that subject. Kwanza it's a very good subject because nakumbuka wakati Raila alikuwa na compete against Ruto. I believe especially all the churches believe that for some reason watu walikuwa wanaamini Raila ni kama devil worshipper. Unaona?
Yeah.
Nakumbuka pia hiyo kampeni ikiendelea church nilikuwa naenda ukisema Mungu tusaidie, Mungu wa Israel tusaidie sana huyu mtu asipatiwe because I believe in God.
Yes.
Only one thing Ruto did, he actually went through the foundation of the country and said, mimi mtoto wa maskini namwamini Mungu peke yake.
Asla.
Peke yake.
Yes, na ukumbuka watu wako already in poverty.
Yes.
And we live in a country whereby people always just give everything believing God would save them.
Yes.
Ndio maana akapatia huyu jamaa sana sana akijua huyu jamaa ni mtu wa Mungu. Gachagua alikuwa anasema, alikuwa anaomba. Unaona?
Mwadhani arogosho.
Alikuwa anatuomba akatudanganya pia mimi. Unaona? So that's one thing that I feel like ina affect sana, especially when it comes to Christianity and for us to change in our country. Unaelewa? Number 2, Kenya pia inatu affect sana. Kuna venye Gachagua alikuja hapa US. Na church fulani hapa hivi. Unaona? Na sasa hivi vitu zinafanya bro. Unashindwa wewe kama bishop ama kama pastor. You cannot even stand against this guy and tell him what you're doing is wrong.
And the wife is a bishop, right?
Yeah. So you cannot stand. So they know the political, any time unataka kulead, especially a country of Kenya, you have to go through the roots of Christianity. Nilisikia Ruto juzi alisema, of all the things I've done in this country, like building his house, his my house, inaitwaje hizo mambo ya housing and stuff.
Affordable housing.
Yeah. There's nothing that I've done better than building church.
Yes.
What are you talking about, bro?
Kwa church already wako brainwashed already.
Kwa sababu
Yeah, already wako brainwashed.
They believe.
Bro, unasema nini mzai?
Already church.
Yani ana prefer aje? Ni kama ule msee wa huko Uganda.
Bana, jo.
Nakumbuka msee Uganda. Ameenda kutibiwa Germany.
Huo fala badala ajenge hosi anakuja kujenga church.
Kuja kujenga church ya 4 million.
Governor wa Nakuru.
Same thing.
Amekamkuza US na badala ajenge hosi Nakuru aza Nakuru amekamkuza US.
Yeah. So I think it's a high time, especially with our generation. Anytime we elect a leader, they should be able to have their own quorum and tell us this is hii ndio sera, hii ndio manifesto yangu. We should be in that position.
Na iko interactive.
Tuweke Mungu kwanza kando, tupatie manifesto yako. Because unaona hizi developing Yeah, Mungu, yeah.
Hata si Mungu kando. Si Mungu. Religion.
Religion.
Yeah.
Because ukiangalia hizi countries like China, these are more advanced countries. Huwezi sema ati God is not fair.
US iko na church gani?
More advanced.
Hata UK.
More advanced.
Machurch zimeanza kufungwa.
Even though we advocate for everybody to have a freedom of, you know, Of religion, it's okay for us to be able to have no, common. Venye umesema, pasi amesema ukikuja kwa church lazima ukuwa na common
Common
sense yako.
Common sense yako. Huyu chali alikuwa huko Mombasa, anaitwa nani huyu pastor?
Shakahola.
Huyu Shakahola.
Shakahola.
Nasikia mzae watu walikuwa wanakuja kwake akiwa wagonjwa na msee ako na morgue. So inamaanisha ukidedi unaingia kwa morgue yake.
Unaingia
Na ameweka wa first na ye mwenyewe anatoka na anakumanje.
Ni noma. Ni noma.
Anakula kuku, yeye anashiba poa, lakini hapa ameambia nyinyi fast.
Nani ako na morgue, bro?
Mungu yuaja, wanangu, Mungu yuaja, nyinyi fast.
Unajua hata nilisema huo msee hata waende kotini haezi shikwa.
Haezi shikwa.
Sababu hawa wasee they did it voluntary. Na akasema Na ni ukweli, wanaenda kuona Yesu juu sa ukidedi venye wana believe unaenda kuona Yesu.
Hakukuforce.
It's just that it's so inhuman. There are some people who will do anything.
Buda, do you know, unaona Rwanda?
Yeah.
Rwanda imesemekana, Kagame amesema any preacher mwenye ana perform miracle, lazima you go to prove to them how did that miracle happen. Ukikuwa umetubeba jaba, weka yeye ndani.
Kwanza umenikumbusha.
Weka yeye ndani, bro.
Ndani, ndani.
Umenikumbusha. Rwanda is the only country that ina regulate the religion industry ama space. For you to be a pastor, you must have passed theology. Hao pastor ati hii ni calling. Mganga alikuwa pasi, hii ni calling. Hao ndo waongo. Wanataka mteach as per the scripture and the doctrines of the church and the Christianity and the religion. Unaona? Uta kwa sheikh, make sure ume go through the Islamic pillars. Umezienda go, umeziunderstand. Saizi church za Rwanda are registered by the government. Don't just come up and hire this space na uweke pulpit na uweke ma decks na useme hii ni church ya Sunday na uweke timing zako hapo na register tu hii ni church because they don't pay taxes. So amejiregulate wenye wanahubiri lazima wakuwe wako qualified theologically. Na pia venye umesema, if I do miracles, prove to us. Tumeona mse kama Kanyari. Kanyari mazee ni damu, mse hajasoma lakini alijua akiweka potassium permanganate kwa maji ina kala damu. So anakuombea unaweka mkono kwa maji inakuwa damu.
Hustle ni hustle.
Maze, I think ni juu sisi, like mostly Africans, tumekuwa amused na miracles sana. Hatutaki mchungaji anatuchambulia Bible. Tunataka miracles tu. So unapata watu wengi juu hizo ndizo vitu zinawafuata. So wakisikia mchungaji anafanya ka miracle tu wanamkimbililia. Lakini mchungaji anakuchallenge na scriptures, utawaona hapo. Juu sasa wataanza kuwa zile, "Ai we buda, mbona unani challenge na scripture? Mi nataka miracles." So ile day tu wase wataachana na hizo stories za miracles kwanza wajue word, itakuwa more better than you going to get miracles and you're being robbed instead of knowing the word, so that by the time you're going to see this guy, yani msee tu akitamka kitu tu, your antenna is able to detect huyu msee anadanganya.
The church
But the problem is sisi wenyewe hatuchambui Bible.
Hatuchambui Bible.
Number two, pia hatuna wachungaji wengi wanatupatia basics za kusoma Bible, kuinterpret hiyo scripture. So inakuwa noma. And then number two, mazee, mashida pia zinatuletagia ngori.
Poverty, eh?
Unanielewa? Juu saa ukienda pale usikia mchungaji anakwambia, mazee, ukileta ngiri God atakupatia mangiri, itabidi uende pale ufanye hivyo. Ama maybe uko na mtoi msick tu, yani hosi imeshindwa, alafu umeona huu pasi anafanya ma miracles. That's the only option. Huu pasi naye anasema by the time unione lazima unikanje. So unaona unaenda unatoka savings kote mazee jo, na mtoi atapona.
Anakwambia kuna maji ya kutoka Israel.
Bana jo, ay, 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 ay.
River Jordan.
Mazee, na wanafanya biashara. I think nitakuwa mchungaji we. Tufungue church, buda. Ya mayouth.
'Cause the church
Itakuwa mbaya, itakuwa mbaya.
The church nowadays
Kekeni hata kuona tuwekea do.
Keke wewe ndo utakuwa Wewe ndo treasurer.
Wewe uko pale treasurer.
Ah, hapo niko on. Hapo niko on. Hapo niko on.
Mbaya.
Naanza kazi when? Naanza kazi when?
Tuanze, tuanze.
Saint, na kuchallenge kidogo. Udem alikuwa anaenda kujimada manzi akakuja hapo Friday ukapiga music ukamsave. Hiyo already it's a miracle itself. Now you already know the fundamentals and the foundation of Bible itself on Christianity. Do you feel like you can run a church?
Ah, zi. Buda, wacha nikuambie. That's the last thing.
No, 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 ngoja, ngoja, ngoja. Kwa sababu running a church is also a calling. Mungu amesema leo una run a church.
It was a calling. Now it's a business.
Yeah. It was a Yeah.
It was a calling.
So wewe unaona kama uwezi, mzae?
Haiwezi.
Huwezi run a church.
Mimi hata naambiaga pasi, hata kuja uniambia God amekwambia, God aniongeleshe venye aliongelesha Musa.
Mbona, bro?
Buda, acha nikwambie, hakuna kazi mbaya kaa kuwa pasta. Unajua mi nimekaa na pasi na mi ni mtu ya pasi, nimeona vitu zenye ame go through. Tough man. Juu kuna ile pedestal wasee ukuweka and at the same time kuna expectation wasee ukuwa nazo. Unanielewa?
Perfect, yeah?
So I think wasee hatuonagi wachungaji kama wako na emotions. Juu kuna time unaweza kuja church, pasi akose kukusalimia, unatoka hiyo church. Unasema, "Mazee, leo nilikuja church, ule pasi hata hakunigotea."
Hakunigotea.
Ama maybe pasi ako vacation. Umemuinvite baby shower akasahau na ako vacation. Shida sasa maybe a post. Na we uko baby shower. Utaza, "Huyu mchungaji ni mtu ufala, man. Nilimuinvite baby shower hata hawezi kuja."
Na alienda keki.
Unaget? Aliendea, maybe alisahau.
Baby shower hata ni modest. Hata labda mamako ni mgonjwa.
Mamako ni mgonjwa.
God forbid. Ukamuinvite na kumbe pia alikuwa na plan zake prior na akasahau kukuambia.
Anapiga golf kule Florida.
Mazee jo.